Naam, swali jingine linasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali, ridhaa ni yule aliyekuwa lakini ni radhaa, nafikiri si radhaa, sorry, ni radhaa ile kunyonyesha, inaitwa radhaa kama ilivyokuja katika aya, ni yule aliyekuwa amenyonyeshwa au akiwa mmoja wapo katika familia amenyonyeshwa, wanakuwa wote ni ndugu zake kwa radhaa. Umeandika radhaa, ridhaa, ndugu zake kwa radhaa. Yani swali nilivyofahamu mimi ni kwamba nakufikia hivi kwamba mtu kenda kunyonya pahala sasa, aliyekuwa nasema ni yule aliyekuwa amenyonyeshwa au akiwa mmoja wapo katika familia. Mbona swali lako haliko wazi? Swali lako haliko wazi, lakini haya mimi nitakujibu utafahamu inshallah kwa nini nimekusudia. Mtu anapokwenda kunyonya pahala, mtoto kwenda kunyonyeshwa pahala katika familia fulani, mtoto yule yeye peke yake, yule mtoto yule tu anakuwa wale kule kule alikokwenda kunyonya kule, wale kule wote ndugu zake. Sio, umenifahamu? Kachukuliwa mtoto kwa mama Fatima, ndo mama Fatima ndo mtoto mzazi, kenda kunyonyeshwa kwa mama Mariam. Mama Mariam si mama mzazi, mama wa kunyonyesha. Mama Mariam ana watoto wake wengine. Huyu aliotoka kwa mama Fatima jina lake ni Ali, kenda kunyonya kwa mama Mariam, mama wa kunyonyesha. Kwa hivyo Ali kule ndugu, watoto wa mama Mariam kule wote ni ndugu zake wote, na baba wa mama Mariam ni baba yake, samahani, mume wa nani, wa bibi Mariam ile kule atakuwa baba yake, na wale ami zake wanakuwa wale wengine ndugu zake yule bwana. Inakuwa kama yani, mchukue yule mtoto alionyeshwa kule, mfanye kama yeye hakuzaliwa, hakuzaliwa pale pale, kana kwamba aliyemzaa ni yule bibi Mariam kule. Huyu mtoto wa bibi Fatma mfanye kazaliwa na bibi Mariam. Kwa hivyo kule wote uhusiano ule wote ni ndo vile, lakini hao wengine huku ndugu zake Ali huku kwa mama Fatma ambaye ni mama mzazi, hawa hawaingii kule, wao si ndugu wa kunyonya. Ni yeye peke yake. Sasa nafikiri umekusudia hivyo wewe kufahamu, lakini swali lako haliko wazi. Haya, wallahu tabaraka taala a'lam wa hikam.